Pia nilikuwa naenda kama ki industry inatengenezangwa majani, walikuwa wameweka fence. Sasa hiyo wakati si wanabomoa ndio wajenge ukuta. Nilikuwa naenda nabomoa hizo maukuta, nachukua nyundo napasua ndio chuma ikuwe kando, simiti kando. Nikimaliza ndio naenda nauza, ndio napata pesa. Pesa ndio itakuja nigawanishe.
Ugawanishe kufanyia nini?
Naweza sema nigawanishe, niseme hii ni ya leo, hii ni ya kesho. Juu kesho hatuwezi tukajua ama itakuwa ama bado haitakuwa.
Saa hizo your mama alikuwanga wapi?
Bado amelala hapo kwa nyumba. Tukasukuma tukasukuma, bado tuko shule tunaingia. Tukasukuma, akakuja akaanza kupata nguvu, anaenda kibarua, akileta chakula anasave. Sasa mimi kwenda naye kwa soko, amenunua nguo za baby, first baby house zinakuanga za born child. Akanunua, nikamuuliza, akaniambia yeye niachane na mambo yake, mimi nikaachana juu mimi sitaki kuendelea sana. Akasirika, juu akikasirika atapigana. Nikaachana naye. Tukakaa tukakaa, akapata mtoto. Kupata ule mtoto ni mgonjwa. Yeye akawa mgonjwa, haya ule mtoto akapatwa na homa. Sasa nikakuja nikamuuliza, mam, na je, baba ya mtoto ni nani?
Uliuliza mamako hivyo?
Ehe. Si akanielezea ni mwenye nilienda kumwangalia. Kumpigia simu kumwitishe pesa, akasema yeye ana pesa.
Ya hospitali.
Sasa ashatoka hosi.
Okay. Yaani si umesema alikuwa mgonjwa?
Sasa ya hosi. Sasa si amesema ana. Akapiga simu Shaguma. Akaeleza, kueleza akaambiwa wacha atafute pesa. Before tufike huko nilikuwa nimekutana na Bazenga. Sasa mimi nikiwa kwa TikTok nasikia Bazu Bazu Bazu. Mimi nikasema nitatafuta Bazu. Kijana anaishi hii court tu yetu. Nikasikia story kuhusu Bazu. Nikakuja nikamuuliza huyu Bazu ni nani? Akaniambia anakuanga mtu wa TikTok. Hiyo siku mimi nikamwambia namtafuta naweza mpataje? Akaniambia wacha tuende tumwambie tujue venye atasema. Wakaenda wakaongea naye akakuja. Sasa kukuja ndio atusaidie. Siku ya kwanza akikuja hakupata chakula. Akatuuliza nini mtakula? Watoto wakasema watakula chapati. Tukaendea unga, mimi nikawapikia. Tukiwa hapo hiyo ya kupika watu wakatuma, nikaendea unga Dairy Meal. Juu ya kilo 2 iko na bei mingi, nikaendea Dairy Meal. Sasa ndio nilikuwa nawapikia ugali na sukuma.
Hebu tueleze vile siku yako yani siku ilikuwa namna gani? Unaamka unafanya nini?
Siku ilikuwa ngumu hadi kucheza hakuna, juu nitaamka nyumba kama haijapangwa vizuri nitapanga, nioshe hiyo nyumba. Maji lazima nitaendee nikuje nioshe, nioshe vyombo, niweke hapo. Saa after that saa nitafikiria kama kuna chakula nipike, kama hakuna saa ndio nitafikiria mahali nitatoa. Sasa yani ikakuwa ni kucheza. Kucheza hakuna wakati ya kucheza.
Na unatamani kucheza kama mtoto.
Yeah. Hadi venye unaonanga mtu anaenda nakaa chini. Mtaenda shule, muende mwambiwe endeni kwa kompyuta, endeni mfanye hivyo msearch. Mimi nitasearch. Nitangoja tu rafiki kama mwenye tu amesearch naenda naangalia yake. Kama hajasearch hiyo inapita.
Kusearch nini?
Mwalimu anaweza inakujaga kwa textbook.
Oh, assignments.
Assignment. Sasa mkiambiwa mwangalie kwa masimu, ma laptops hizo. Sasa si unaona mimi sina. Inabidi tu nikae. Shule unaenda mnaambiwa school fees, aya mnaambiwa pesa ya registration ya kuregister grade 8 ndio ya kuregister 8 ndio mfanye ile mtihani inakujia NEC ya 8. Pesa hakuna. Tukikaa kaa simu ikapigwa.
Babu amekuwa mgonjwa, macho aoni. Mamu sasa ndio alikuwa anapigiwa simu atume pesa ya kupeleka babu wapi. Mama akamwambia yeye ashagonjeka, hana pesa. Wakauza half of a field ya kichaka ndiye atibiwe.
Ati wakauza nini?
Kichaka.
Kichaka?
Eh.
Yaani shamba.
Eh. Wakauza ndio wakamtibisha macho. Kutibiwa macho, alienda kufanyiwa ni operation ya macho. Eh.
Sasa anaona?
Anaona, but inakuwa kila month anaenda checkups.
Okay.
Eh.
Mbona ulikuwa unapea mtoto maji?
Mtoto nilikuwa nampea maji juu akikunywa maziwa ya mam, mam ni mgonjwa. So hiyo maji ikiwa na chumvi na sukari itaenda ku prevent kama ni ugonjwa, haita muaffect, itatoka, itapona.
Nani alikuambia hiyo?
Hiyo nilifunzangwa na shosho yangu.
Okay.
Eh.
Kuna kitu ulisema, ukasema ati ukimwongelesha, ukimpea maji, ulikuwa unamwongelesha, unamwambia hata yeye atagrow, hata nyinyi mmepitia tu hapo.
Eh.
Ni maisha gani mmepitia, Tito?
Maisha yenye tumepitia, nikiwa nimezaa, mimi nikiwa na 3 years, mama alikuwa na mimba ya second born. Akiwa nayo, akakuja akazaa. Kuzaa, mtoto akafika miaka 4, mama akaenda. Mtoto ako hapo, ni kwa baba, wote washughulikie mtoto, mi ndio nafua nguo na mtoa mafi, na sijaitoa moja. Nikasukumana, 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 akarudi. Kurudi akakuja tena na mwingine. Sasa akakuwa third born. Ikifika tu ile miaka ya 4 years, akachomoka tena. Tukalea mtoto akaingia shule. Sasa huyu wa nne hakuenda mahali. Akakaa hapo, kaakaa, akakuja akamzaa. Ilikuwa yani kwa siku mnakula mara moja. Eh.
Umeniambia.